Zaka, kwanza hongereni kwa mchezo, mmeshinda mchezo 2-1 dhidi ya JKT. Mchezo umeuangaliaje dakika 90?
Ya, ulikuwa mchezo mzuri sana. Timu zote zimecheza vizuri, timu zote mbili zimecheza vizuri, kasoro timu moja tu. Timu ya tatu ambayo ni timu ya jukwaani ya mashabiki wetu. Kuna nguvu waliipunguza hasa baada ya wapinzani wetu kusawazisha, wao wakapoa. Ile sio sawasawa, na ningependa kuwaomba kwamba tushangilie timu inapokuwa inacheza. Regardless tunaongoza, regardless tunaongozwa. Si tuishangilie timu kuipa hamasa ili icheze vizuri. Kushangilia kwa matukio sio sawasawa, na tunaomba katika michezo inayokuja ili swala libadilike na tushinde kwa pamoja.
Okay. Timu ilionekana kupaki basi dakika za pili za kipindi cha pili JKT. Lakini Azam ikaonekana ni kama inapata shida hivi kufungua milango. Tatizo lilikuwepo wapi kwa jicho lako wewe?
Sijui kama ni tatizo, ni kwamba mpira tunacheza sio lazima ufunge goli kila dakika unayoenda. Yaani dakika yoyote kwenye ukipata goli ndio hiyo. Kama kipindi cha pili tumepata goli moja. So regardless wamepaki basi hiyo wamefanya nini, lakini goli tumepata. Maana yake tumefanikiwa. So mimi sioni tatizo, tatizo hakuna. Na kingine ni kutumia nafasi, kwa sababu licha ya hivyo tumepata goli dakika kama ya 85 sio na ngapi, lakini tungeweza kupata magoli mengine mapema zaidi. Yalikataa, nafasi haikuwa kwetu. Kile ambacho tulikuwa tunafanya safari nyingine tunafunga, safari hii kilikataa, lakini ndio mpira unavyokuwa hivyo.
Zaka, mmekuwa na utaratibu ule wa kutangaza tuzo kwa upande wenu nini kama Azam FC, na kila siku leo tumeona kulikuwa kuna celebration bora ya mwezi uliopita, amechukua Sospeter Bajana. Labda utaratibu huu unawamotivate kiasi gani wachezaji wenu kwenye mechi zenu?
Ni kufurahi, ni kuonesha namna gani kile ambacho wanakifanya kinathaminiwa. Mwezi Novemba ulikuwa mwezi wetu, tumeshinda tuzo zote. Kwa hiyo tunataka tuoneshe tuzo zote tulishinda za ndani na za nje. Tufanye kitu ambacho watu hawajawahi kuiona, na nadhani baada ya hapa kuna watakao hamasishwa nacho, labda wataiga, watafanya katika mtindo mwingine, lakini ndio mpira unavyokuwa hivyo. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ajili ya wachezaji wetu, kwa ajili ya mashabiki wetu, lakini kwa ajili ya mpira kwa ujumla.
Mpo kileleni kwa alama za kutosha kabisa, labda hii inawapa motivation kiasi gani wachezaji kuelekea mechi zijazo?
Ya kuwa kileleni kwao sio issue, wala hawazungumzi hilo. Wala kushinda mchezo huu umeshapita, so hapa mbele ni mchezo unaofuata basi. Haya mambo ya kileleni hayana maana kubwa sana kwanza kipindi hiki, lakini ukiangalia kwa ratiba ya mechi ilivyo, sisi tuko pale juu ni kwa sababu tumecheza mechi nyingi. So kama wengine walioko nyuma wakishinda mechi zao zote, maana yake tumeshashuka kileleni. So sio swala la kukaa na kusema tuko kileleni na kuanza kushangilia sana. Ni si kucheza mechi zetu, kufocus na mechi zetu tu. Hayo mengine yatakuja yenyewe huko mbele yatakavyokuwa na yawe.